Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza CSS na katika video hii ya leo tutakwenda kujifunza properties mbili hizi ambayo ni properties ya height na properties ya width na kuona effect ambazo zinaleta katika HTML element zetu. So file yangu ya HTML nipo na heading 1 ambayo nitakwenda kuitumia kuweza kufahamishana properties hizo mbili, na external CSS file yangu kwa sasa ipo empty, just imekusanya comment tu. So moja kwa moja nitatumia heading 1 kama ndio selector yangu ambayo nahitaji kufanya nayo kazi ama nahitaji kuweza kuistyle. So hapa nitaweka declaration block zangu, na kitu cha kwanza ambacho nitakiweka hapa ni properties ya border, ili tuweze kupata border katika hii HTML element yetu na kuoneshana vizuri na kufahamishana ili kuweza kuielewa vizuri properties hii ya height na width itakavyokuwa inaleta effect tofauti tofauti katika hii HTML heading 1 yetu. So nitaweka mimi border. Tumeshajifunza kuhusiana na properties hii ya border. Kwa hiyo kama hujaangalia video zilizopita, ningeomba ukaangalia ili kuweza kujifunza. Leo just tutaitumia tu hapa 2 pixel solid kama hivi, na kama unavyoona katika HTML element yangu ya heading 1 katika browser yangu inaonekana ikiwa ndani ya border hii content yetu. So moja kwa moja pia nitaweka na margin, pia na margin property hii tumeshajifunza katika video iliyopita, kwa unaweza kwenda kuangalia na ukaweza kujua jinsi gani ambavyo hii properties inatumika katika kustyle HTML element zetu. So nitaweka 10 pixel ambayo itaenda kuchukua nafasi ya pixel 10, itaacha kwa kila upande, juu, chini, kushoto, kulia. Then baada ya hapo tutaanza na height. So kama kawaida unatumia keyword hiyo hiyo ya height, ndio properties yetu, na nilivyoandika tu height nimeletewa hapa properties ambazo zinahusiana na hiyo keyword niliyoiandika ambayo ni height. Kuna properties takriban tano hapa, kuna minimum height, kuna maximum height, kuna line height, kuna line height step, lakini sisi tutakwenda kuzigusia nadhani hizi mbili tu ambao ni height ya kawaida hii, lakini pia minimum na maximum height the way ambavyo zinafanya kazi. Kwa tukianza na hii height properties, hapa itatuhitaji tuweke value ambayo value inategemeana na mwenyewe unahitaji kutumia value aina gani. Kuna value kadhaa, kuna hii auto ambayo inatumika kama ni default. Kwa hiyo hii ukiweka katika hii style yako hapa ama katika CSS yako ukaweka value ya auto, basi itakwenda kutegemeana na ile height na width ya browser ambayo hiyo page inaenda kudisplay ama hiyo content inaenda kuonekana ukiweka auto. Lakini kama unahitaji kuweka wewe mwenyewe height yako, basi unaweza kutumia length kama zile ambazo tumetumia katika video zilizopita tulipokuwa tukiweka mfano margin ama padding, tulikuwa tukitumia vipimo kama pixel, pengine size fulani, centimeter, inch, EM, REM na nyinginezo tulikuwa tukitumia. Kwa hiyo unaweza kutumia vipimo vile, kwa mfano ukaweka 200 pixel ichukue height hiyo hiyo HTML element yako heading 1, unaweza kufanya. Kwa mfano mimi nitaweka hapa 200 pixel. Na ukiangalia katika browser yangu tayari hii HTML heading 1 yangu imechukua height ya 200 pixel. Na tukiongelea height tunaongelea hii kama hivi ambavyo unaona vertically, lakini tukiongelea width tunaongelea ule upana ama ile horizontal, okay? So hiyo ndio height the way ambavyo unaweza kuweka. Pia kuna value kama percent unaweza kutumia initial, unaweza kutumia inherit, zote unaweza kuzitumia. Percent unaenda kuweka ile height ama width yako percent fulani kulingana na ile block ambayo imekusanywa hiyo HTML element yako. Okay, tutaenda kuoneshana percent inavyoweza kutumika pia. So hivi ndivyo ambavyo unaweza kuweka height. Unaweza kuweka height kulingana na wewe mwenyewe the way ambavyo unahitaji kustyle hiyo HTML element yako, lakini unatakiwa uwe makini sana katika kutumia hizi height na width. Zinaweza zikafanya hiyo page yako ikapanguka itakapokutana na device ambazo zina height na width ndogo. Pengine wewe umeseti height na width katika kioo kikubwa, lakini kioo kidogo hukuzingatia, basi inaweza ikaleta mkangaiko na ikaweza kudisplay vibaya zile content zako. Ama pia unaweza ukatengeneza pengine scroll bar ya huku chini na ikasababisha kuto kudisplay vizuri kwa content zako. So nadhani tuwe makini katika matumizi ya hizi properties na kuelewa vizuri wapi ambapo tunazitumia. So hiyo ni mfano wa height. Wacha tuoneshane sasa width kama hivi, nayo ina properties kadhaa. Kuna scroll bar width, kuna outline width, column width, stroke width, border width, minimum width, maximum width na Width yenyewe hii hapo, lakini hizi nyingine zote tutakuja kujifunza kila tutakapozidi kuendelea kujifunza language hii ya CSS. Leo kitu ambacho kimetuleta hapa ni properties ya height na width ambayo ni hii. So nitaweka hapa width, then nitaweka mimi 50%. Nimekwambia kuwa unaweza kutumia percentage kama hivi, na umeona HTML element yangu inavyoonekana katika browser yangu, inaonekana hivi siku zote ikiwa inachukua 50% ya ile web page yangu. Kwa mfano nikifanya kuwa ndogo hii browser yangu na bado inachukua 50%, hata nikifanya kuwa kubwa bado inachukua 50%. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia properties ya height na width na kuweka values mbalimbali kuweza kutengeneza ile style ambayo unahitaji. So ukiachilia width na height, kuna hiyo minimum na maximum height na width. Hizi ziko tofauti kidogo na ni nzuri kuweza kuzitumia. Kwa mfano tuchukulie hii width yetu hapa tuweke 1500 pixel, okay? Ndio width yetu. Sasa ukiangalia ni width kubwa hii. Kwa mfano wewe umelenga ika display katika width hii katika kioo cha TV, lakini sasa mtu akaenda akafungulia hiyo web page katika kioo cha simu ama katika kioo cha kompyuta kama hivi ya kwangu unavyoona hapa. Sasa inatokea inajijenga hii bar ya huku chini. Ili kuweza kuiona hiyo content yako nzima itakubidi uscroll hii bar kwenda huku kulia, okay? Sasa hii sio kitu kizuri. Hii bar katika kujenga web page zetu hatutakiwi kuweza kutengeneza bar ya huku chini. Bar ambayo inahitajika ni ya huku pembeni endapo itahitajika, lakini bar ya huku chini inaonyesha hapo kuna vitu vimekosekana ama kuna some errors zimejitokeza katika issue za vipimo za kuweka hiyo web page yako. Okay, kwa hiyo unatakiwa uzingatie. Sasa hii ni width ambayo tumeweka 1500, lakini angalia tofauti uliopo. Tukitumia hapa maximum width, okay, let's say maximum width, so naweka mimi 1500 ile ile niliyoweka katika width ya kawaida, na kama unavyoona ile bar haijajijenga huko, haijajitengeneza, na tayari ile width yetu imeenda kuchukua katika kioo kizima full. Sasa hii ni nzuri kuweza kutumia maximum width. Unaweza kutumia mfano wewe ulilenga kioo cha TV ndio kichukue maximum width 1500 pixel, lakini mtu akaenda kufungulia katika simu bado ile width itaenda kufit katika kile kioo, haitoharibu katika ile display kama tulivyoona katika width ya kawaida. Na hapa hata nikizidisha hii, umeona browser yangu tayari napata width yangu kulingana na ile browser yangu ukubwa wake ama device yangu, hadi itakapofika ile maximum width ambayo ni 1500, basi hapo utaona imekata, kwa sababu tumeweka na imefika, imedisplay katika device ambayo inafika pixel 1500. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia properties ya height na width, na maximum height na width nazo hazitofautiani sana, zinatumika kama hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwangalifu katika kutumia hizi baadhi ya properties na kuweza kufahamu pale ambapo unahitajika kuweza kutumia na pale ambapo haihitajiki kuweza kuzitumia ama unatakiwa usitumie vipi. So katika video hii sina la ziada, tuishie hapa. Nadhani umeweza kujifunza, umepata baadhi ya concept kuhusiana na properties hizi mbili, height na width. Unaweza kupractice huko na ukaona zaidi, na kuna vitu vingine ambavyo hatujavigusia katika height na width. Kila tutakapozidi kujifunza tutakuwa tukiviangalia kimoja kwenda kingine. So like video hii, share na ingine, subscribe YouTube channel yangu na usikose kufuatilia mafunzo haya ya language hii ya CSS katika YouTube channel yangu. Asante sana, tukutane katika video ijayo.